Naitwa Mchungaji Joseph Doto Makongoro wa huduma ya Born Again Assembly, kusanyiko la watu waliozaliwa mara ya pili.
Okay. Kuna swala hili la zaka. Zaka inatakiwa ipelekwe wapi? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza zaka anatakiwa pokee nani?
Ni kushukuru kwa swali zuri ambalo unalileta kwa ufahamu kuhusiana na zaka. Lakini kabla sijaenda kujibu hilo swali, napenda tukaujenge msingi mzuri sana kwenye Biblia kuhusiana na zaka. Kabla ya hapo, tutaangalia kutoka kitabu cha Yeremia ile sura ya 3 na ule mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowarisha kwa maarifa na ufahamu. Nitarejea andiko hilo. Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Nimechukua andiko hili kwanza kuweza kuelewa kuhusiana na swala zima linalohusiana na maarifa pamoja na ufahamu, ya kwamba itatulazimu watumishi wa Mungu, wachungaji ambao Bwana ametupa neema ya kulichunga na kulilisha kundi lake, kuweza kulifundisha katika maarifa na katika ufahamu. Hivyo basi, kanisa litakapofundishwa katika maarifa na ufahamu kuhusu neno la Mungu, kanisa litafundishwa pia kuhusiana na zaka ama utoaji wa sadaka mbalimbali ambazo Mungu ameziagiza katika hizo zipate kutolewa. Tunapokuja kwenye swala la zaka, zaka ipo katika sehemu zote. Zaka imekuwepo kwenye nyakati kabla ya sheria kuwapo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 na ule mstari wa 20, Biblia inazungumza, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ibrahim akampa fungu la 10 la vitu vyote. Tunaona hapa Ibrahim anaanza kutoa fungu la 10 katika miongoni mwa watumishi ambao walianza kulitoa fungu la 10. Na vile vile tunamuona Yakobo katika fungu la 10 ama zaka. Tunamuona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28, utasoma na ule mstari wa 22. Lakini vile vile zaka ama fungu la 10 alikuishia hapa na likaja likatokea kwenye kipindi cha sheria. Na tunajua wakati wa sheria tunamkuta Mungu anamtumia mtumishi wake aitwaye Musa, anazileta sheria na taratibu ambazo taifa la Israeli wanapaswa wazienende kwazo. Miongoni mwa sheria ilihusiana na fungu la 10 ama zaka. Tutaona maandiko kutoka kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 27 mstari wa 30 mpaka mstari wa 32. Hapo utakuta maandiko mazuri mno yanayohusu kwa habari ya zaka. Na maandiko mengine tutakayokuta ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na ule mstari wa 22. Hako pia tutayakuta maandiko yanayohusiana na utoaji wa zaka. Vile vile kuna andiko ambalo linasimamiwa na watu wengi sana kuhusiana na zaka, kitabu cha Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 10. Biblia inaponena ikisema, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Ama la, tunakuja kuangalia, je, kutoka nyakati za Ibrahim mpaka kipindi cha nyakati za sheria wakati wa Musa, baada ya hapo, je, Agano Jipya linanenaje na linazungumza nini kuhusu zaka? Agano Jipya pia linakwenda kuinena na kuizungumza zaka. Tukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 23 unazungumza pia kuhusiana na mambo haya yatupasayo kuyatoa kuhusiana na zaka na sadaka nyingine zilizokuwa zikitolewa. Hivyo basi, Biblia, neno la Mungu, linaizungumza zaka ya kwamba ni fungu kamili ambalo inatakiwa tulitoe kwa Mungu, na Mungu aliruhusu katika sadaka zote ama vitu vyote tutakavyostahili tumjaribu yeye ni katika utoaji wa zaka. Tunapozungumza zaka iende wapi au zaka itolewe kwa nani, naomba nizungumze jambo hili. Tunazungumza kupitia neno la Mungu. Tusiipe Biblia au tusiilishe Biblia maneno. Twende kwenye uhalisia wa neno la Mungu linasemaje kwa habari ya utoaji wa zaka. Tukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari ule wa 10, Biblia inaposema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Tunaangalia nyumba yangu, nyumba ya Mungu, mahali ambapo tunakoabudu. Hapo ndiko mahali pa nyumba ya Mungu. Unakumbuka wakati Yesu anakwenda Jerusalem, anaikuta nyumba ya baba yake imegeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Mahali pale ni mahali pa ibada, ni nyumba ya Mungu. Mungu anaposema zaka kamili ni lazima iletwe madhabahuni kwa Bwana. Zaka kamili ni lazima iingie kwenye nyumba ya Mungu. Hapo ndiko mahali sahihi pa kutoa zaka yako. Zaka yako huwezi ukasema nitaitoa zaka yangu kwa watu wenye mahitaji, ya kwamba kwa watoto yatima, ya kwamba kwa maskini na wajane, huko nitapeleka zaka yangu. Biblia inasemaje kuhusu hawa? Hawa ni watu ambao sisi tunastahili tuwatendee mema hao, tuwatendee mema hao. Kama una neema na uwezesho wa kuwajali na kuwapa, hiyo ni baraka nyingine nje ya sadaka ambayo ni zaka ama fungu la kumi. Hili ni lazima lipelekwe nyumbani mwa Mungu kwa mjibu wa Biblia, na wapasao kuitumia hiyo sadaka ama fungu la kumi ni watumishi wa Mungu walioko hapo, wanaokuhudumia na wanaokuchunga kiroho na wanaokuchunga kimwili zaidi. Na vile vile Biblia inazungumza kwa habari ya wastahilio kupata zaka na sadaka na mambo mengine ambayo yamkini ukatoa, ikiwemo hata sadaka ya shukrani. Tukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto, Paulo ananena akizungumza kwa habari ya zaka na namna gani ya kwenda kutoa sadaka. Biblia inazungumza Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9, nitausoma ule mstari wa 13 na wa 14. Biblia inanena, amjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumuo madhabahuni hula na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki katika hiyo Injili. Tunaangalia mahali ambapo panastahili zaka yako itolewe na ni nani aende akatumie zaka hiyo, lakini itakustahili zaka inapokuja kwako kama mtumishi wa Mungu, mtu yule anastahili aombewe, atakiwe baraka na uwezesho kama Mungu alivyosema ya kwamba nitazifungua mbingu Onekana juu yake, na mataifa yatamwita heri, kwa maana yeye atakuwa ni nchi yenye kupendeza.